Ni katika kambi hili linalojiita kama Jamanur, umbali wa kilomita chache kutoka mji wa Kitale, ambapo wengi wa wakaazi wanaoishi hapa ni kutoka jamii ya Turkana ambao wameishi humo tangu mwaka 1963.
Mimi pia nilijipata niko hapa hivi juu tangu nizaliwe, nilizaliwa 1990 na nimekaa kwa hii kijiji. Tumeishi hapa hivi miaka mingi sana, hata wazazi wetu wengine wamezaliwa hapa, wengine hata pia wamekufa kwa hapa hivi.
Ukosefu wa ajira na pia watoto kukosa kwenda shuleni ndiyo changamoto kuu, hali ambayo imechangia umaskini kukithiri miongoni mwa jamii hii.
Manyumba ile tunakaa ndani, mvua inatumaliza kabisa. Hakuna siku hata gavana ya TransNzoia kusema ya kwamba sisi akuja tupatie hata mahema peke yake kama ile ya IDP. Hakuna. Sisi ni kukaa tu namna hii, tunarokota makaratasi. Zamani KTI ndio alikuwa anatusaidia makaratasi, alikuwa anamwaganga uchafu. Sasa KTI siku hizi hata makaratasi ameblock.
Licha ya viongozi kuitekeleza kambi hili kwa muda huo wote, angalau kuna matumaini ya afueni kupatikana, ambapo waliojimudu kupata elimu katika jamii hii akiwemo Moris Lokwaliwa wamebuni kikundi linalojiita Okoa Mtoto Turkana ili kusomesha watoto wa jamii hiyo ndiposa wasaidie kizazi kijacho.
Wanafunzi kuendelea kusoma. Kuna wengi ambao wangependa kusoma lakini mambo ya karo ikawa inawalemea. Ndio tukaona wacha tuanzie hapo. Hata wakati tunaenda kwa mambo mengine inabidi tuhakikishe kwamba watoto wetu wamesoma ili wapate ile tunaita empowerment.
Kundi hili linaazimia kusomesha watoto kutoka jamii hiyo huku wakiwaomba wahisani watakaoguswa kuingilia kati ili kuhakikisha watoto wanaoishi katika kambi hii wamepata elimu.
Kulingana na wasomi wa jamii hizi, iwapo watoto watasoma basi itabadilisha maisha ya wakaazi siku zijazo. George Njoroge, K24, TransNzoia.